Watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Ebu angalieni hii video iko hapa. Jameni, let me tell you guys, Wakenya wenye wako Gulf mnasikianga wanafanyiwa mambo mabaya. But let me tell you guys, si ati wanachukiwa, si ati Waarabu ni wabaya. But zile tabia ziko na Wakenya wengine. Yaani mtu anatoa tabia yake huko ya ushetani, tabia yenye haifai, anakuja analeta nyumba ya wenyewe. Imagine, unaona hii video imetoka TikTok. Huyu msichana ni mfanyikazi wa nyumba, kadama, anafanya kazi Saudi Arabia. Yaani huyu msichana mnaona venye anaenda, CCTV kamera iko pale juu imewekelewa juu ya fridge. Na yeye anaenda, mi nasemanga, nawaambianga jamani, juu ya kurecord tu video. Unajua hata kwa hiyo nyumba maybe amekubaliwa hata kukula, amekubaliwa kila kitu. But imagine boss wake akienda kuangalia, akienda aone, akienda TikTok aone hiyo video. So kuna wengine wenye wanauliza ataiona aje? Acheni niwaambie kitu moja. The moment unatumia wifi ya hawa watu, hiyo kitu inakuanga connected ati wanajua most of the time. Unapatanga the moment uko connected, si wamekuconnect na wifi yao, wanajua like kila kitu yako, si wako na namba zako. Alafu ujue namba, ukiwa na namba ya mtu inaletanga watu wenye wako karibu na wewe, watu wenye wako kwa contacts zako, inakuletea. Ikikuletea, huyu boss wako atakuona vitu zenye unafanya na vitu zake. Yani watu wanacheza mpaka na chakula. By the way, na nilifanya video ingine tu hapa juzi, nikawaambia kuna msichana mwenye alikuwa, unaona kwa stairs kuna hii kitu inakuanga imewekwa kwa stairs kuzuia mtu asianguke. Hiyo kitu imewekwa hapo ya kuzuilia, but msichana anakaa pale juu, oh my God, my friend Carol aliniambia inaitwa aje? Ha? Ananyororoka, kupiga nyororoka, yani anatoka huko juu akiwa pale juu amekalia mpaka chini. Aibu. Aibu kubwa. Bosi wa mtu mwingine akienda TikTok apatane na hiyo video, atakuwa anatesa msichana wake cause alipata hiyo video. Na hata hawataweka size this time round, hawataweka CCTV camera hapo. Wataiweka mahali pengine. Wanaweza iweka mahali juu, mahali hata huwezi fikia. Na kama unaweza fikia, 'cause kuna wasichana nasikianga wakisema sijui wanapaka mafuta, sijui wengine wanasema wanafunika na kitambaa. Vitu za watu achaneni nazo tafadhali. Na ndio mnasikia wasichana wanafanyiwa mambo mabaya. Hiyo CCTV camera mwenyewe akiiweka hapo, anajua mbona aiweke. Nawaambianga kama ni kukula, just open that fridge. Ukiwa very, very brave, ukikuja siku zako za kwanza, hiyo fridge si kwa nini kwa contract yako kumeandikwa, au watu ndio wanafaa wakupatie kila kitu, accommodation, chakula, kila kitu, manguo na mavazi, kila kitu yenye unatumia. Make sure that fridge unaifungua. Unaifungua ni kama uko kwako. Usiogope. Like mimi na acheni niwaambie, to be honest with you, yani mi sijaiogopa. Mi hata asubuhi naamkanga na napika hata ugali. I don't fear someone. Mi hata nikisikia wakipika vitu zao, mi nisikie sitakula, mi napikanga chenye nataka. And that's all. Hata kuna time ingine tulifanyanga hivi, venye nilikujanga huku, hata hawa wangu walikuanga na vituko. So tulikuwa tunatoka, tunaenda, tulitoka hiyo siku tulitoka, tukaenda nje. So tukaenda nje, si mi ninapelekanga, tukaenda kwa club fulani hivyo. Mi napelekanga watoto wakafanye nini? Wakacheze, tukienda kwa hiyo club. So mi si tukaenda huko, watoto wangu wanacheza, wanaenda wanaitisha pesa, wanaenda wananunua mavitu, wanakula. Kwa sasa tuko na wao kwa kucheza. Naye baba yao na mama yao wako pale wanakula, na wanafanya nini? Na wanakunywa na wanavuta hizi shisha zao. So mimi tumeshinda hiyo time yote, mi sijakula kitu. Sijakula kitu. So mi venye nilikuja kwa nyumba, acheni niwaambie, mi nakuanga na vituko. Venye tulikuja kwa nyumba, si already niko I'm hungry. Nilikuja nikaingia kwa freezer. Freezer! Mi sichezangi. Nikatoa nyama. Na nikapika, na nikatoa mchele. Nikazikaanga zote pamoja, nyama na mchele. Acha nikuambie, si nyumba itanuka tu tayari na wanaenda kulala.
Nyumba itanuka tu. Ay, nilikuwa nasikia wakiambiana wafunga hiyo mlango, funga hiyo mlango, close the door. Kwa nini? Cause mi siwezi lala hivyo. Si nimefanya kazi yangu. Na tumekuja ni saa 7 ya usiku. Mi nilale njaa? Siwezi. So mimi ndio huyo nikapika chakula zangu. Next time yenye tulienda, niliwaambia yani hatutakuwa tunakuja na nyinyi huku, nyinyi mnakula na mnakunywa, na waangalia tu. Mi niliwaambia hivyo, mi kama ni hivyo mtakuwa mnaniacha kwa nyumba, nyinyi mnakuja tu peke yenu. Ai, saa hizi tukienda, mi watoto wakipewa pesa napeangwa pesa yangu. Wakipewa pesa napeangwa yangu, cause niliwaambia I will never entertain that. You know. Siwezi entertain that. Although mama anakuanga, tuseme anakuanga so mean, akinipatia ananipatianga like pesa tu kidogo, like ananipatia 2000 ya huku, 2000 ya huku, maybe inaweza nunua biscuit na tuseme na Pepsi moja ama Coca-Cola, yeah. But mzee wa huku anakuanga mzuri, nakwambia akinipatia pesa, ananipatianga pesa mingi like 25,000 ya huku. 25,000 ya huku ni pesa mingi, it's like 2K pesa ya Kenya. So hata akinipatia hiyo pesa, ninanunua tu kitu kidogo, alafu sasa nieke. So each and every time tunaenda, nachukuanga hizo pesa. So nikienda kupewa 2K, nakuwa at least niko na more. So naweza nunua kitu yeyote yenye naweza taka ya kukula. So ndio nawaambia msikuange watu wa kuogopa. Fanyanga, unajua hivyo ni vyenye watu wengine wanafanyanga. Maybe huyu msichana hata si yeye, alikuwa anafanya vyenye watu wengine wanafanyanga, but ajui hiyo video yenye anaweka kwa mtandao disadvantage zenye inaweza kuwa nazo, especially za kuharibia watu wengine. So nilikuwa nawaambia kueni kama uko kwa nyumba ya Mwarabu, it's good unakuwa very very courageous kuchukua kitu yote, especially ya kukula. Cause hawa watu waliambiwa unasikia wa venye ati watu wengine wanasemanga ati mchele kilo 10. Ai, ai, ai. Mi nakwambia mi, but I thank God cause pia mimi mi hukula. Mi hupika chakula by the way huku most of the time napikanga, especially ile time wako kazi, wakitoka kazi wanapatanga chakula. Nishapika chakula. Nakwambia na huwa wana enjoy chakula zangu. So mi hata nikipika chakula mingi hakuna shida. Hakuna shida. Cause pia mimi niliwaonyesha mi am very very courageous. Ha? Mi kitu yenye najua kwanza nafaa, yani unafaa unipatie hiyo kitu utanipee. Utanipee tafadhali. Ha? Cause ni haki yangu. Usiende kuogopa pale, unaacha tu haki yako iende tu hivyo. It's not good, it's not fair, it's not advisable. Yeah. So hivyo. Bosi wangu ameamka. Maybe ataitisha chai, acheni niende. Nilikuwa nimeamka mapema cause nilikuwa nataka kurekodi hii video, so acheni niende. Nawapenda sana na mkuwe na wakati mwema. Bye bye.